Alfred Lucas, afisa habari na mawasiliano wa TFF. Siku zote na mara zote huwa naangalia Icon TV.
Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa katika siku hii muhimu, lakini nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili Profesa Museru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa huduma hii ya upasuaji wa kupandikiza vifaa vya kusikia, wataalamu wanaita cochlear implants, kwa wataalamu wetu kutoka Misri na India. Nasema karibuni sana to our specialists from Egypt and India. We thank you very much. Welcome to Tanzania. Welcome to Dar es Salaam. This is your second home. Karibuni sana. Na pili ni washukuru sana wataalamu ambao wamewezesha kufanyika kwa huduma hii. Na kabla sijaendelea, binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana na sekta ya afya nchini, kwa kweli leo tunashuhudia tukio au wiki hii, kwa sababu upandikizaji ulifanyika jana na juzi. Kwa hiyo Tanzania inashuhudia tukio la kihistoria katika sekta ya afya, lakini pia ni tukio la kihistoria kwa nchi yetu, na kubwa zaidi ni tukio la kihistoria kwa ajili ya haki, ustawi na maendeleo ya watoto. Profesa Wahab nadhani ametuambia na Profesa Museru, swala la mtoto kusikia ni swala la haki yake ya msingi ya kusikia. Kwa hiyo kwa kweli nasikia furaha sana kabla sijaendelea. Na wakati nilipopewa dhamana ya kusimamia sekta hii ya afya, maelekezo mahususi, licha ya maelekezo ambayo yako katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015, lakini maelekezo mahususi ambayo Mheshimiwa Rais alinipatia, nataka upunguze rufaa za wagonjwa nje ya nchi. Kwa hiyo Profesa, hauelewi ni kiasi gani wewe na timu yako mmenisaidia mimi kuendelea kuwa waziri wa afya. Nawashukuru sana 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 kwa sababu mtihani huu tayari tumeuvuka katika mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa bajeti ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hamjamwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nitampelekea salamu zake, nimwambie Mheshimiwa Rais mtihani huu tumeuvuka. Nina mtihani mwingine wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini huu wa kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa tunawashukuru sana. Na kubwa ambalo pia mmelieleza Profesa katika hotuba yenu, sio kwamba tunataka tu kupunguza gharama za kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi, lakini unapoimarisha huduma za matibabu ya kibingwa, maana yake unawafikia Watanzania walio wengi. Takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watoto 1000 wanaozaliwa duniani, watoto wawili wanakuwa na tatizo la usikivu. Kwa Tanzania vizazi ni takriban milioni 1.9 au milioni 2 kwa mwaka. Kwa hiyo Profesa ndio maana anasema Tanzania tunakadiriwa kuwa na watoto 200. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba watoto ambao tunaweza kuwapeleka chini ya udhamini wa serikali hawazidi 15. Kwa hiyo tunaacha watoto takriban 185 wakiwa na tatizo la kutosikia, kama alivyosema Mama Apu. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanaweza kupata huduma hii. Kwa hiyo licha ya kwamba tunataka kupunguza rufaa za wagonjwa nje ya nchi, lakini pia maana yake ukiweza kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa unasogeza huduma hiyo kwa wananchi karibu zaidi. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba tumeanza jitihada katika masuala ya matibabu ya moyo. Kwa mfano katika mwaka jana tulipeleka wagonjwa jumla, magonjwa ambayo yanaongoza kupeleka watu nje ya nchi Tanzania, kwanza ni magonjwa ya saratani yanachukua 50%, alafu tunakuja magonjwa ya moyo yanachukua takriban 30%, alafu ndio magonjwa ya tatu ambayo yanaongoza ni masuala ya masikio, pua na koo. Kwa hiyo hayo ndio top 3 disease ambazo zinatufanya tuwapeleke Watanzania nje ya nchi. Kwa kwenye moyo tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa, na ndio maana mwaka jana mwaka juzi tulipeleka Watanzania takriban 553 nje ya nchi, lakini mwaka huu wa bajeti tumepeleka Watanzania 357. Kwa hiyo Profesa, unazidi kutusaidia kupunguza idadi ya wataalamu nje ya nchi.
Na nafarijika pia kusikia kwamba wanaohitaji huduma hii kama profesa alivyosema 95% ni watoto. Kwa hiyo na nikiwa pia na dhamana ya kusimamia haki na ustawi wa watoto, nafarijika kwamba kuona kwamba huduma hii ya kufanyia upasuaji wa kuweka kifaa cha usikivu kwa watoto wadogo inafanyika hapa nchini. Na nitoe wito kama Mama Atu alivyotuambia, nitoe wito sasa kwa wazazi walezi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto katika hospitali pale tu mara wanapozaliwa na wanapoona kwamba wana matatizo ya kiafya. Lakini kubwa, Profesa na timu yako, nimefarijika kusikia kwamba Tanzania inakuwa nchi ya pili kutoa huduma hii ya upandikizaji wa kifaa cha usikivu katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki baada ya Kenya. Lakini kubwa kwamba huduma hii kwa mara ya kwanza Tanzania sasa hivi inafanywa na hospitali yetu ya serikali. Kwa hiyo hilo ni suala la kujipongeza sana na ninawapongeza sana. Na of course tumeambiwa kwamba Kenya huduma hii ina gharimu takriban dola za Kimarekani 31,000, kama shilingi nikifanya 2200 ni kama shilingi 64,000. Lakini Muhimbili itapatikana kwa shilingi takriban milioni 36. Naweza mkashangaa kwamba ni fedha kubwa, ni gharama kubwa, lakini tumeambiwa kifaa kina gharimu takriban milioni 31. Kwa hiyo hii gharama ya procedure ya uchunguzi ndiyo kama milioni 5. Kwa hiyo gharama kubwa ni katika kukipata kile kifaa. Kwa hiyo nikiwa waziri mwenye dhamana, nataka kuhakikisha kwamba huduma hii itapatikana kwa wote wanaohitaji. Kwanza NHIF yuko hapa, hakikisha package, hakikisha mtu yoyote mwenye kadi ya NHIF anapata huduma hii endapo anahitaji. Tunaweza tukajadili angalau kifaa kigharamiwe na NHIF. Procedure anaweza kukubali tukamwambia mgonjwa achangie, lakini yoyote mwenye kadi ya NHIF anatakiwa kupata huduma hii. Ndiyo maana ya social protection. Kadi ya NHIF haitakuwa na maana kama mzazi ana mtoto anataka kupata huduma hii alafu apate. Kwa hiyo mkajipange, tuangalie, na sio suala la kujipanga, nimeshaelekeza. Kwa hiyo naweza kukubali tu kwenye procedure. Kwenye procedure naweza kukubali kwa sababu hata moyo tulianza hivyo hivyo, ilikuwa haiwezekani. Lakini baadaye sasa hivi si wagonjwa wa moyo wanapata bima. Ukiwa na bima unapata matibabu ya moyo bure. Kwa profesa, nataka kuthibitishia nyinyi, jiandaeni hata hizo surgeries ambazo mnataka kufanya 6 kwa times 4, 24 kwa mwaka, tuna watoto 200. Sisi tuweke lengo ikiwezekana hata la watoto 100 kuwafikia, na inawezekana. Kwa hiyo tutaendelea, naamini hamtashinda. Na kwa sababu kama Profesa Wahabu anafanya one procedure for 20 to 30 minutes. Yeah, so probably it can be done in Tanzania, maybe for 1 hour, 2 hours to 1 hour. Yeah, so for me, I'm very pleased to see that at least they are committed to undertake 24 surgeries per year. But I would like them to at least increase the number of beneficiaries, because it is estimated that about 200 children in Tanzania who have got such kind of problems. So at least let us cover 50% of the children in Tanzania. I think it is possible. Yes. Kwa hiyo kubwa, kwa hiyo mwenye kadi atapata huduma hizi bure. Hayo ni maelekezo yangu. Lakini yule ambaye hana kadi ya, lakini sasa niwahamasishe kwanza Watanzania kuhakikisha wanajiunga na NHIF. Kwa mfano kwenye masuala ya uchujaji, renal transplant, I mean renal dialysis, Ukiwa huna kadi ya bima unalipa kwa kipindi kimoja 200,000 mpaka 300,000. Hapa profesa ni shilingi ngapi per session?
Hapa 200.
200,000.
Ngapi?
300,000.
300,000.
Yaani nataka Watanzania waone umuhimu. NHIF kama unajilipia binafsi ni shilingi ngapi?
NH kwa session.
Yaani kwa mtu individual.
Yeah, kuna makundi matatu.
Yes.
Kuna individual ambayo ni 1.5.
1.5 M kwa mwaka.
Ndio. Kuna ya vikundi mbalimbali ambayo ni 86,800.
86,000 napata huduma pia ya hii.
Ndio.
Kwa hiyo waandishi wa habari mko hapa. Tunawahamasisha watu wakate bima ile ya NHIF. 86,000, ugonjwa hauna siku wala saa.
Huduma za kuenda kusafisha damu ni 300,000 kwa kipindi, ambapo unaweza ukafanya, unatakiwa kufanya angalau mpaka utakapopata dona, utakapopata mchangiaji wa figo. Kwa sasa Watanzania lazima waone what is 80,000 ambapo utapata huduma zote hizi. Lakini na leo nimefanya maamuzi makubwa, ukilipia 80,000 mtoto wako amepata hili tatizo, unakuwa unapata huduma ya milioni 36. Kwa lazima Watanzania wapime waone umuhimu wa kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Lakini tunatambua kwamba wapo Watanzania ambao hawana uwezo, na profesa, naamini kwamba mtazingatia sera ya msamaha, lakini siwe tu kwamba ni sera, lazima tuwabane nao wagonjwa waone kwamba hichi kifaa nani anaenda kununua. Kwa hiyo sisi pale ambapo tutakuwa tumepata hao wagonjwa msamaha, tutaweka utaratibu wa kuona ni jinsi gani tutagharamia angalau vifaa vyao, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, tunapeleka wagonjwa hawa takribani 14 kwa mwaka. Kwa hiyo tunatumia wizara takribani bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.4. Kwa hiyo kama huduma hii hawa wagonjwa 14 nitawapata nitatumia shilingi milioni 560. Kwa nini nisizirudishe hizo hela Muhimbili? Kwa hiyo Profesa Magimba huko hapa, kama wizara lazima pia tuwe na budget ya kugharamia watu wasio na uwezo, angalau tu vile vifaa, kusudi tuwapunguzie pia wenzetu wa hospitali ya taifa Muhimbili mzigo. Na mwisho ni washukuru sana wataalamu wetu. Kwanza ni washukuru sana partners wetu kama nilivyosema, Professor Hassan Wahab, we thank you very much for your commitment and your support to enable this, I don't want to call it a program, to enable these services to be available in Tanzania. We thank you very much, as well as Professor Sunil Duyi. We thank you very much. Of course, I kindly request you on behalf of the government to continue working with us, because you know there are always some developments, especially in relation to ICT. So probably if maybe there is a new technology maybe or new innovation, and then we kindly request you to continue working with the Muhimbili National Hospital. Lakini pia niwashukuru sana wataalamu wetu wa Muhimbili, Professor Dr. Edwin, tunakushukuru sana wewe na wote. Profesa Mseru, bila wewe tusingeweza kufikia hapa mpaka leo natamba, kwa sababu katika mwaka mmoja wa bajeti ya, of course na Magufuli anatamba, mmemweka kabisa yani mmeweza kwa kweli kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Magufuli ya kuhakikisha kwamba tunapunguza rufaa za wagonjwa nje ya nchi. Lakini kubwa nitaomba sana pia tuanzishe, nadhani aliongea Professor, I don't know whether about satellite centers, yeah? Tunahitaji kuwa na satellite centers kwa sababu pia tupunguze mzigo wa wagonjwa kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo angalau tukafanya huduma hii Bugando, tukafanye KCMC, tukafanye na Mbeya. Naamini mko hapa madaktari wa Bugando, Mbeya na KCMC, mmeweza kupata uzoefu. Kwa hiyo tutahakikisha pia kwa huduma hii at least sio lazima wafanye hapa, lakini ile kuandaa, kutayarisha wagonjwa, kuwafuata ya la.
Huyu ni Profesa Hassan, yule pale Dr. Edwin. Hii ndio tunachana sehemu ya nje ya sikio. Nje, nyuma ya sikio, nyuma ya sikio, nyuma ya sikio kunachanwa ili kuweza kupata access ya kuingia ndani, kwa sababu kifaa kinapelekwa sehemu ya ndani ya sikio ambayo iko chini ya mfupa. Baada ya kuchana, tunaenda sehemu ya pili ambayo itaonyeshwa ni ku drill bone. Kuna mfupa huwa unabidi una drill, tuna drill, tunachimba na mashine maalum, itaonyesha clip kidogo. Baada ya kuchimba, tunaenda sehemu ya ndani. Unaweza kupeleka mbele. Hapo ni sehemu ya ku drill bone. Unasikia mashine inavyonguruma, ndio sehemu ambayo tuna drill bone kwenda sehemu ya ndani, sasa kufuata sehemu ambayo tunataka kuweka ile mashine yenyewe.
Baada ya kuchimba mfupa mpaka kufika kwenye sehemu ambayo tunatakiwa kuweka ile mashine yenyewe, mashine nayo imegawanyika sehemu mbili. Kuna waya mdogo ambao unaingia ndani, alafu kuna kifaa kingine ambacho kinawekwa chini ya ngozi kwenye mfupa, kinachimbiwa, kinawekwa, kinashonwa. Baada ya kama mwezi mmoja baadaye ndio kinakuja kuwekwa kifaa cha nje ambacho watoto wanavaa, kinakuwa baada ya hapo tuna switch on, ndio mtoto anaanza kusikia kwa mara ya kwanza. Kwa ni long process, sio rahisi kuielewa mara moja namna, lakini ni general view kuonesha inakuwaje. Ni operation ambayo inachukua kama masaa 2 mpaka 2.5, inategemea na uzoefu. Kama Profesa Hassan nilivyoenda Egypt niliona anafanya dakika 20, lakini yeye ni mtu ambaye amefanya hizi 6,000, ameshafanya 6,000, 6,000 ameshafanya. Kwa hiyo nafikiri baadaye speed inaongezeka kutokana na uzoefu. Hiyo shimo unaona ni sehemu ambayo mfupa umechimbwa ili kuweza kupata access ya kuingia ndani, kuweka ile waya yenyewe ambayo hii ndio implant yenyewe. Hii ndio implant inafunguliwa, mtaiona kidogo.
Okay.
Hiyo ndio implant.
Unako hapo doctor. Hapo ka implant.
Hapa sina kwa sababu inakuwa sealed, yani sealed, lakini hapa kwenye picha kidogo ilikuwa inaonyesha implant.
Sealed.
Vinakuja viko it's a small one yenyewe ina
How big is it? Is it like
hiyo ni kubwa, ni ndogo kidogo.
ka kifuniko?
Ni ndogo kidogo, ndogo kidogo, ndogo, ina waya kama huo waya unaona unaonekana hapa, huo ndo waya hapo ndo unaingizwa ndani ya kwenye tundu ndani ya mfupa, waya unaenda ndani kabisa. Huu sasa ndo unapeleka message kutoka nje kuingia ndani. Bahati mbaya Mheshimiwa Waziri hatujafungua kwa sababu huwezi kuifungua. Inakuja seal na inafunguliwa kwenye table kama vile, hatufungui mpaka umeshafanya ile skin work, bone work, kila kitu tayari kuingiza, inafunguliwa kwa masharti. Ukifungua ndani inabidi watu wote mkae kimya, simu zizimwe, vifaa vingi inabidi vifungwe. Kwa hiyo huwezi lakini kuna dami ambazo zinakuja zinaweza ukaziona, tutakuonesha moja wapo inapokuwa.
Kwa sababu katika kwenye kusensitize wazazi we need also to make it very clear and clear kwamba it's not really something very big whatever, yani
Yeah. Kabisa. Ni ndogo sana. Ni ndogo. Ni ndogo hata akishashona huwezi kuona kwa nje kama kuna kitu. Kama ungepata nafasi, kuna ambao wamefanyiwa ungewaona.
Apulile, unasoma wapi mtoto mzuri? Apulile, unanisikia? Wow, unasoma wapi mtoto mzuri? Anaogopa mapengo. Ila unasikia, si ndio? Eh? Unanisikia, si ndio Apulile?
Sema ndio mama.
Unanisikia eh?
Sema ndio mama. Eh? Eh? Ndio mama.
Unanisikia eh? Eh? Unanisikia? Wow, hongera sana eh.
Mwambie asante. Sema asante.
Sema asante.
Sema asante.
Sema asante hapo.
Asante mama.
Sema asante mama.
Eh?
Wow, that's nice.
Well, every birthday of mine, he sends me a video with a happy birthday wish.
Uh-huh.
It is amazing.
Wow. How old is he?
Yeah.
Now he's 6 years.
He's 6 years. When was he actually?
About 3, 4 years.
The operation, when was it performed?
He was
He was when he was a year.
1 year and 9 months. 9 months.
Yeah, 1 year.
He was not hearing at all.
Yeah.
Yeah. Okay. And the development so far?
He's as normal as any other child who is going to mainstream school.
Child. Yeah.
So I think he's in mainstream school.
Uh-huh. Yeah, okay. Ongea kwanza nimepita. I'm so excited. That's why.
Yeah.
Asante. Mimi kama mlivyotambulishwa naitwa Hilda Bohela, ni mzazi wa Apulie Bohela. Mheshimiwa Waziri wa Afya, mkurugenzi wa Muhimbili, madaktari, maprofesa na timu nzima ya ENT bila kuisahau, manake ndio timu yetu. Tunapenda sana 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 kuishukuru, na kwa niaba ya wazazi wengine ambao watakosa nafasi hii nitoe ushuhuda kidogo juu ya Apulie Bohela. Apulie Bohela alizaliwa akiwa hasikii kabisa.
Na nafikiri hata walimu wake shuleni kama watakuwa wanaangalia kipindi hiki watafurahi sana. Mtoto huyu alizaliwa hasikii, lakini bahati nzuri kwa jitihada za wazazi, utundu tu wa wazazi, tukagundua mapema kwamba hasikii. Na tuliwahi akiwa na mwaka 1 na miezi 9 tukamleta Muhimbili. Bahati mbaya wakati huo kwa bado utaalamu haujafika sana, hamna ABR mashine, hamna nini. Tukafanya vipimo nchi ya jirani, lakini tukafanikisha kumpeleka nchini India. Kwa kweli kwa kuwahi kwake kulisaidia. Ndicho ambacho ningependa sana kuwashauri wataalamu wetu ili waweze kutushauri wazazi kwamba at least watoto hao wanatakiwa wawe wanafanyiwa vipimo wakiwa wanazaliwa mapema mno, wakiwa wanazaliwa, ili tugundue. Maanake sio wazazi wote wenye uelewa kusema kwamba mtoto wangu hasikii. Kama tunavyojua kwamba sisi tumezoea kwamba kusema baba yake alichelewa kuongea, shangazi yake alichelewa kuongea. Lakini kwa kawaida kabisa watoto hawa wenzetu nchi za huko walikoendelea wanawafanyia vipimo mapema akizaliwa, kwa hiyo wana notice mapema kwamba huyu mtoto hasikii. Kwa hiyo tunaomba sana kupitia hili kwa wizara pia ifanye hivi, na pia iamini kwamba hiki kitu jamani ni kweli. Hawa watoto walikuwa wasikii, lakini sasa hivi wamewekewa vitu hivi wanasikia, na kwa kusikia kwao kumesevu gharama nyingi sana ambazo mtoto huyu angeenda kwenye shule za viziwi ingekuwa ni for life kwamba anakuwa na utegemezi. Lakini mimi namshukuru Mungu, mtoto wangu kwa sasa hivi natembea naye barabarani nalinga kabisa, hata hao nikipiga nasema mama gari. Kwa hiyo namshukuru Mungu, anasoma Green Acres. Kwa hiyo si top class. Mapengo ni issue. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hili kwamba mtoto ambaye hatafanyiwa hii operation anatumia gharama kubwa sana kwa sisi wazazi tunavyoona kuliko akifanyiwa kwa gharama ambayo nasikia imekuwa kidogo ni affordable kwa hapa milioni 35 kitu kama hicho. Kulikoni mkutupeleka, mlikuwa mnatupeleka India tunagharimika hela nyingi kweli yani. Yaani 65, 70 mpaka 100, maana tunakaa sana kule. Alafu kingine unafanyiwa operation ukiwa kule huna ndugu, lugha inakugonga. Kwa hiyo na vitu vingi vya kula, vitu vingi challenge nyingi unakutana nazo kule. Kwa hiyo kwa kuwepo hapa, yani itatusaidia sana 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 kama wazazi, na wengi watavutiwa kwa sababu wataona kwa macho yao kwamba huyu wamefanyiwa na wanapona na wanaenda kusikia. Kwa kweli tunawashukuru sana sana kama wizara kuliona hili, na madaktari wetu na profesa wote tunawashukuru sana.
Amefanyiwa juzi katika wale wajuzi watatu wanaendelea vizuri, kwa hiyo anaendelea salama mpaka Friday tunamdischarge.
Sawa. Unakaa wapi? Unatoka Tegeta. Sawa.
Baada ya mwezi
Labda Yesu nimwambie tulikuwa tumepanga sita mmoja.
tulikuwa tumepanga sita, mmoja siku akapata homa, yuko bado pale. Kwa hiyo tumemwahirisha, lakini tumemweka kwenye benchi la upande.
Kwa huyu yuko kwenye gharama za kwenda. Yeye hajalipia.
Hamna anailipia
Hawa wote ni wagonjwa wa NHIF.
Hawa
NHIF wote.
sasa ndio hiyo tunachotaka. Yaani mwenye kadi ya NHIF alipie, asilipie. Hongera sana.
Wote.
Unatoa wito gani kwa wanawake wenzako wenye watoto wenye matatizo ya kusikia?
Nawashauri yani kwa watoto Dar waje kufanyia counseling mapema, kama shule haraka haraka waje Muhimbili wapate matibabu. Matibabu yanapatikana, yani hawezi mpaka wakubwa hivyo yanapatikana na wanapona
Ulijisikia wasiwasi kwenda kwenye kufanyiwa upasuaji? Lakini madaktari wetu wazuri, si ndio? Na maprofesa hao wamekuja wanne.
Yes, walikuja wakatutia moyo, tumefanyiwa counseling muda mrefu.
Kwa hiyo ni process ndefu, tunachukua karibu miezi 3 kuandaa kufanya counseling.
Kumcancel.
Counsel, interview, kwa sababu kuna social component, psychological component, so we have to evaluate everything and make them ready psychologically. It's a big thing for parents also.
Okay, so they'll be here for how many days?
They're going to be here
For 4 or 5 days, but in the program progresses, you can keep them only for one year.
For one year. And then they have to come back.
Yeah, they come back for
After how long?
They program the device after 4 weeks.
Switch on, wataanza kusikia tukishaweka ile kifaa cha
We usually like to go down with the age, the younger age. The problem is in national programs in countries, you put an age limit from 1 year to 5 years. But then what happens is they always take the older kids because they're going to lose their chance. So I changed that in Egypt. I give the younger kids more points so that I would like to implant more younger children because they need less speech therapy. She's going to hear like we heard, and she's going to start, she needs lesser speech therapy. The youngest child I ever did was 4 months old. Yeah, a really young baby.
And then it was successful.
Yeah, it doesn't need speech therapy. Yeah.
If they are 4 months.
Yeah.
Umetokea wapi Mama Agnes? Konga. Ulijuaje mtoto asikii?
Tumemweka kwa ajili ya benchi inayofuata kwa sababu hawa hapa wanaondoka, hii program ya sasa hivi imeisha. Kwa hiyo baada ya miezi 8 tunatarajia kufanya tena.
Baada ya miezi 2 3 itakuwa benchi ya
Tutamweka.
Basi itabidi arudi nyumbani.
pili.
Atarudi nyumbani.
Lakini sawa, kwa sababu tunataka ukifanyiwa na wataalamu hawa wawepo, umeelewa? Hao kwetu wazuri, lakini wakiwepo na wengine.
Alikuwa anasikia miaka 5.
Alikuwa na umri wa miaka 5.
Mpaka akafikisha miaka 5 anasikia.
Okay.
Mpaka kuingia nasari ilifika mwaka wa mwisho kuingia miaka 6.
Okay.
Ndio Asma akaanza kuwa
Hasikii.
Mpaka kufika mwaka jana
Okay.
sauti ikaanza kupungua kidogo kidogo.
Okay. Kwa hiyo alizaliwa anasikia.
Alizaliwa anasikia, anasema, anaenda shule kama kawaida.
Okay.
Baada ya kufika miaka 6 sauti ikaanza kuwa Kufika mwaka jana ndo sauti ikaanza
Okay. Okay. Kwa mwaka jana ndo mlimleta hapa Muhimbili.
Mwaka jana nilimleta hapa Muhimbili na mwaka huu.
Ah, okay. Kwa ulivyomleta hapa Muhimbili walikuambiaje kwa mara ya kwanza?
Wakaniambia nimpeleke kwenye usikivu.
Ana?
Nimpeleke kwenye usikivu.
Kwenye usikivu, okay.
Nikampeleka kwenye usikivu, wakampima, wakaniambia usikivu wake mdogo.
Okay.
Lakini tuanze na process za kupiga MRI, X-ray, nini. Wakafuatilia vyote, wakapima, alafu akapewa zile mashine za kusikia.
Ah, okay. Kwa hiyo Ah, okay. Kwa hiyo hapa katika huduma nzima ya matibabu wewe unatumia bima ama unatumia wewe mwenyewe gharama zako binafsi?
Natumia bima.
Ah, unatumia bima. Na unatokea wapi? Unatokea wapi?
Mimi natokea Kigogo.
Kigogo. Ah, okay. Unaitwa nani umesema? Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Asma.
Asma nani?
Asma Othman.
Utafiti na uchunguzi, utaalamu, kumaanisha kwamba kuna kitu kinaita actuarial analysis and evaluation ambayo itafanywa kwanza kujua kwamba kiasi gani kitakachotumika, gharama gani zitakazokuwepo kama mfuko, na baada ya hapo kama taasisi tutapeleka kwa Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kushauri na serikali itafanya maamuzi.